Michezo mitatu kulindima katika viwanja mbalimbali barani Afrika kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Miongoni mwa michezo hiyo, mchezo mmoja tayari unaenda dakika za mwishoni. Huu ni mchezo kati ya Orlando Pirates, magwiji wa soka la Afrika Kusini, wakiwakaribisha CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria. Hawa ni magwiji pia wa soka la nchini Algeria. Mpaka sasa ni dakika 82 na Orlando Pirates akiwa anaongoza mabao 2-0. Mchezo huu ni mchezo mzuri kweli kweli wa kutizama. Magoli hayo yamefungwa dakika 20 tu. Mofokeng dakika 20 imepatikana goli, lakini pia kipindi cha pili dakika 61 Mbatha yeye akiweza kufunga goli la pili kwa upande wa Orlando Pirates. Kwa hivyo na kufanya Orlando Pirates sasa kwenda msimamo kuwa nafasi ya kwanza nyuma ya magwiji wa soka la Afrika Al Hilal wakiwa na pointi 10. Kwa hivyo Orlando Pirates michezo mitano ana mabao 8, ameruhusu magoli mawili tu akiwa na pointi 11. Al Ahly yeye akiwa na michezo mitano akifunga magoli 13 akiruhusu mabao 5. Unaweza kuona Orlando Pirates amekuwa na defense nzuri zaidi kiasi kwamba ameweza kufungwa magoli mawili peke yake mpaka sasa magoli mawili peke yake. Sasa tukiachana na mchezo huo, kutakuwa na mchezo mwingine majira saa 1 kamili muda mfupi kuanzia sasa kati ya Joliba nchini Mali akicheza na Esperance de Tunis kutoka pale nchini Tunisia. Lakini mchezo wa kuangaziwa zaidi ambao sisi pia tutafocus ni mchezo wa AL-HILAL Omdurman wakicheza na Dar es Salaam Afrika. Mchezo huu sasa ni live na tunaendelea kukupa update zote za mchezo huu. Tukiangalia head to head ya Dar es Salaam Afrika pamoja na AL-HILAL Omdurman. Kwanza tunakwenda kuangalia michezo mitano iliyopita. Michezo mitano iliyopita tukiangalia hapa AL-HILAL Omdurman katika michezo mitano ameshinda michezo miwili, akifungwa mmoja, akitoka sare michezo miwili, huku Dar es Salaam Afrika katika michezo mitano iliyopita yeye akishinda michezo mitano yote, hakupoteza wala hajatoa draw. Kwa hiyo unaweza kuona katika michezo mitano iliyopita Dar es Salaam Afrika ana rekodi nzuri zaidi tofauti na AL-HILAL Omdurman. Lakini kumbuka hii ni michezo ambayo Dar es Salaam Afrika amecheza michezo hiyo yote mitano, minne ni michezo ya ligi na mchezo mmoja na mchezo wa klabu bingwa ambapo alicheza na TP Mazembe alifunga goli 3-1. Sasa tukija head to head miongoni mwao timu hizi mbili wamekutana mara tatu kabla ya leo. Kwa hiyo leo utakwenda kuchezwa mchezo wa nne. Kwa hiyo wamekutana mara tatu ambapo Dar es Salaam Afrika hajashinda mchezo hata mmoja katika hizo mara tatu. Amefungwa michezo miwili lakini akatoka sare mchezo mmoja. Sare hiyo ilikuwa mwaka 2022 ambapo alitoka sare ya 1-1. Mchezo wa pili pia alifungwa yeye Dar es Salaam Afrika goli 1 dhidi ya hawa AL-HILAL Omdurman. Ilikuwa ni kombe la klabu bingwa katika hatua za awali zile za kucheza ili kwenda katika hatua ya group stage. Na mchezo mwingine amefungwa juzi tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa mabao 2-0. Kwa hiyo leo kwenda kukutana ni mechi ya kisasi kweli kweli, lakini pia anakwenda kukutana mchezo huu utakuwa ni mchezo wa nne. Je, Dar es Salaam Afrika atashinda mchezo huo? Na kama atashinda mchezo huo, maana yake ataweka rekodi sasa au kuondoa uteja kuweza kufungwa michezo mitatu na kutoka sare moja na kufanya sasa hajawahi kushinda mchezo wowote dhidi ya AL-HILAL Omdurman. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana. Tukija kwenye table kwa maana kwamba msimamo, anayeongoza kundi hili ni AL-HILAL Omdurman, yeye akiwa na pointi 10 akifunga magoli 6 akiruhusu mabao mawili peke yake katika michezo minne. MC Alger nafasi ya pili akicheza michezo mitano akiruhusu magoli mawili akifunga magoli manne, hivyo yeye ana magoli mawili mkononi, huku AL-HILAL Omdurman ana magoli 4 mkononi. MC Alger ana alama 8. Dar es Salaam Afrika nafasi ya tatu kucheza michezo minne akifungwa magoli 6 akifunga magoli 4, hivyo anadai magoli mawili mkononi akiwa na alama 4. TP Mazembe yeye nafasi ya mwisho karuhusu mabao 7 kafunga magoli 3 pekee katika michezo mitano akiwa na alama 2. Kwa hiyo huu ndo msimamo jinsi ulivyo sasa. Dar es Salaam Afrika anatakiwa kushinda mchezo huu vyovyote vile itakavyokuwa, ni lazima aweze kushinda mechi hii, kwa sababu kama atashinda basi atakuwa na alama 7, atabaki nafasi ya tatu pale pale. Lakini mchezo wa mwisho kwa Mkapa utakuwa utaamua hatima ya yeye kusonga mbele au kuto kusonga mbele. Kama atatoka sare mchezo wa leo, basi itakuwa changamoto pia, kwa sababu atakuwa na alama 5, atabaki nafasi ile ile. Mchezo wa mwisho sasa atalazimika kumfunga MC Alger mabao 3-0 ili aweze kusonga mbele, kitu ambacho kinawezekana kabisa. Tumeona msimu uliopita alihitajika kupata magoli 3, lakini alipata magoli 4 dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa Dar es Salaam Afrika kuweza kumfunga magoli 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ila kwa sasa analazimika kushinda mchezo huu wa leo Dar es Salaam Afrika ili kujihakikishia nafasi ya kuweza kusonga mbele katika kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa mchezo huu uko live na sisi tunakuletea update zote za mchezo huu ambapo uko live. Lakini mchezo huu wa Orlando Pirates mpaka sasa dakika ya 87 bado Orlando Pirates anaongoza mabao 2-0. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba the game is going to sleep kwa sasa kwa Orlando Pirates dhidi ya CR Belouizdad. Orlando Pirates amekuwa na msimu bora sana, amekuwa na msimu mzuri kwani mpaka sasa anaongoza katika kundi lao. Kwa hiyo ni moja kati ya timu nzuri na ni timu za kuchungwa kwelikweli. Orlando Pirates hawa ni wazuri sana kutoka Afrika ya Kusini. Kwa msimamo wa ligi yao, wao wako nafasi ya pili nyuma ya vinara hawa ni Mamelodi Sundowns wakiwa na alama 30, wao wakiwa na alama 27 katika michezo 11. Hawa ni Orlando Pirates. Kwa hiyo ni moja kati ya timu nzuri kweli kweli. Orlando Pirates ukiangalia kwa mchezo huu moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya hapa ni ball position. Ukiangalia ball position hapa Orlando Pirates ana ball position 60 kwa 40 dhidi ya Belouizdad mpaka sasa. Kwa hiyo shot on goal wamepiga mashuti matatu, lakini katika mashuti matatu hayo mashuti mawili magoli mawili. Kwa hiyo shuti moja tu ndio ambalo limeshindwa kupatikana goli, lakini wapinzani wao wakiwa hawajapiga shuti on target hata moja. Kwa hiyo hii ni mechi ya aina yake. Hawa ni Orlando Pirates. Sasa mechi Dar es Salaam Afrika bado iko live na bado hakuna mtu ambaye, hakuna timu ambayo imeweza kupata kufungua lango la mwenzake. Tuko live kabisa hapa, tunakuletea update hizi, tunakuletea update ya mechi hii ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya AL-HILAL OMDURMAN. AL-HILAL OMDURMAN ni moja kati ya timu ambazo ni nzuri na timu ngumu kweli kweli. Timu hii imekuwa ikifanya vizuri sana hasa katika mashindano haya ya klabu bingwa. Imekuwa si timu ya kubeza kabisa hata kidogo, ni timu ambayo inapambana kuhakikisha inapata matokeo. Kwa sasa Dar es Salaam Afrika wanahitajika kushinda mchezo huu, kucheza kiume na kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huu wa leo ambao unachezwa. Kwa hiyo tuone mambo yatakuwa namna gani.